Mnyama amerudi hapa kidogo tata, anaangalia siku mbili tatu hizi anajiandaa, anaelekea kuwafuata Bravos na
Anasafiri.
Angola.
Angola hiyo bwana. Na Bravos tumewaona ni wa moto.
Yeah, na hii ndo mechi ngumu zaidi ya Simba kwenye hizi mechi tatu za mwisho za kukamilisha kundi, Maulid.
Ndio.
Yaani binafsi matokeo na Sfaxien nafikiri Jumanne iliyopita nilibainisha hapa kwamba niliwapa Simba asilimia almost 70. Kwa hiyo nilikuwa na matarajio zaidi wapate alama katika mchezo ule, alama zote tatu, kitu ambacho kilifanikiwa.
Ndio.
Lakini kiukweli mchezo dhidi ya Bravos ni mgumu. Unajua Bravos alipompiga Coast zile goli tatu, ile mechi nilikuwa naitazama, kuna mtu unaweza ukakaa ukasema ah, labda bwana huyo Coast mwenyewe kwani alitarajiwa afanye jambo? Na unamwangalia Bravos alafu unaiangalia kama ni timu ambayo ilikuwa haiko ranked, yani haikuwa na ranking mpaka inafanikiwa kupata nafasi kwenye makundi ya shirikisho. Kuna ile unahisi hapana, labda imetokea, lakini kitendo cha kupata ushindi wa magoli matatu matatu dhidi ya timu za kaskazini pale kwake, kwa sababu Bravos kachukua alama 6 nyumbani na zote amechukua kwa kufunga goli tatu. 3 dhidi ya Constantine, 3 dhidi ya Sfaxien. Kwa hiyo picha unayoipata ni kwamba hawa jamaa uwanja wa nyumbani wanauangalia kama ni sehemu kweli ya kufanya machinjio, yani hawana masiara. Inaonekana ni mpango kabisa kwamba mechi za nyumbani kwa wao wanafanya itakavyowezekana wapate matokeo. Kwa hiyo Simba watarajie kwamba mchezo huu utakuwa ni mgumu kuliko hata Sfaxien.
Ndio.
Michezo yote inachezwa ugenini, huu mchezo dhidi ya Bravos ni mgumu kuliko hata ule. Mimi naamini hata mchezo wao wa nyumbani Simba dhidi ya Constantine basi hautakuwa mgumu kama huu. Huu ndo mchezo mgumu zaidi ambao Simba watakwenda kukutana nao, na huu ni mchezo ambao kuna mambo mawili. Simba wanatakiwa kwanza kuweka statement, kuonesha tofauti yao na wengine hawa ambao wamekula goli tatu tatu, wao waoneshe tofauti, lakini pia huu mchezo unakwenda kuamua kwa kiasi kikubwa sana hatima yao ya kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kufuzu, kwa sababu kimahesabu Bravos ana nafasi. Kwa hiyo imagine mtu ambaye bado ana nafasi alafu uwanja wa nyumbani anauona kama ndo machinjio yake, unajua kabisa kwamba itakuwa ni mechi ngumu. Lakini kitu ambacho naweza nikasema kuhusu Simba ni kwamba kuna mabadiliko ambayo naendelea kuyaona chanya kwa upande wa Simba kila siku. Yaani uzuri ni kwamba pia tunaizungumzia Simba ambayo iko juu kwa sasa ndani ya muda mfupi, ikiwa na kundi kubwa la watu ambao ni wageni ambao wamekutana, lakini siku baada ya siku Maulid, ile timu inaonekana inapanda. Yaani kuna kitu kinaongezeka kwa upande wa Simba. Kitu ambacho nilikiona mfano kwenye mechi dhidi ya Sfaxien, niliwahi kuzungumza Maulid. Hizi timu za kaskazini ukicheza nazo dakika 15 za kwanza za kila kipindi ndo dakika ambazo inabidi uwe mwangalifu sana. Mwarabu anataka kukumaliza na kukuumiza muda huo. Sasa nilikuwa nasubiri kwanza kuona reaction ya Simba kisaikolojia na kiufundi wataziendea vipi. Kama mtu anakumbuka ule mchezo wa juzi dhidi ya Sfaxien, dakika 15 za kwanza Sfaxien walikuwa wanakuja na mipira mirefu na ndo njia yao ile. Yaani kuna mtu mpaka nimekaa naye akasema, ah, jamaa mipira mirefu ile ndo namna yao ya kucheza. Lakini unaona yule namba 9 wao alifunikwa kabisa Maulidi. Yule namba 9 ambaye alikuwa anamsumbua Simba hapa kwa Mkapa alipotezwa.
Ndio.
Hilo moja.
Potezwa hiyo.
Pili, mipira mingi sana ya pili baada ya Simba kuwin mipira ya mwanzo, mipira mingi sana ya pili Simba pia walikuwa wanafanikiwa kuwin. Kwa hiyo nikaona pia improvement kwa kiasi kikubwa, na hata kwenye kipindi cha pili 15 za kwanza zile Simba walikuwa wako imara, walikuwa strong, waliweza kuidhibiti pressure vizuri sana ya wale wapinzani. Kwa hiyo inaniambia kwamba Simba wanafanya homework yao vizuri, tofauti tena vile ambavyo ilikuwa dhidi ya Constantine. Japo ukitizama Sfaxien 9 kama vile unamwona anahangaika, lakini nimeona reaction. Yani uzuri ni kwamba nimepata, yani katika hao wapinzani nimeona kuna utofauti. Kwa hiyo nafikiri Simba watakuwa wanajua mtihani ambao wanakwenda kukabiliana nao pale Angola, na naamini watakuwa wamekuja na mikakati.
Ndio. Na wanahitaji angalau alama moja pale.